Naam, ni kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti hii leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 16 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ile gazeti lako pendwa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia akemea tena ubabe wa ma-RC na DC, hivyo asema eneo hilo bado halijakaa vizuri na elimu zaidi inahitajika au kuna usugu wa aina fulani unaohitaji kushughulikiwa. Aagiza waraka wa katibu mkuu kiongozi utekelezwe. Hivyo wajumbe kamati ya haki jinai waeleza penye mapungufu. Okay, hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Mwananchi kuwa Samia akemea tena ubabe wa ma-RC na DC. Hapa utapata taarifa kuhusu kanuni za uchaguzi serikali za mitaa za wagawa wadau vyama vya siasa. Okay, hiyo ni kanuni za uchaguzi serikali za mitaa za wagawa wadau wa vyama vya siasa. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili kwa gazeti lako hili la Mwananchi. Okay, naam, tukiangazia lako la Mwananchi mezani kwa gazeti lako la Mwana Sport kata kiwi ya michezo na burudani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba hao ni Dar es Salaam Young African ya muita Mpole mezani, Chama atajwa kambi ya mastaa sasa Ulaya. Okay, naam, huku nako Msimbazi wanasemaje? Huyo ni Simba anasema tatizo lipo hapa, mastaa wafunguka. Wafunguka nini? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Katika mechi za mtoano leo Jumapili ni Tabora versus Biashara ambayo huo mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Mwinyi. Naam, pia utapata ligi ya Zenji yafikia patamu. Taifa nao pia utaipata ndani momo kuhusu ligi ya Zenji kufikia patamu. Patamu papi hapa imekuwaje? Gazeti la Kwera Mwana Sport katakio michezo na burudani litakujuza zaidi. Habari Leo, gwiji la habari, katika kurasa zake za mbele gazeti lako hili kama unavyoona hapo katika habari picha, si mwingine bali huyo ni Rais Samia akerwa ubabe wa ma-RC na DC, hivyo aagiza taasisi zinazoguswa zifanyie kazi, ataka Watanzania wasiogope mabadiliko. Okay, naam. Huku nako utapata taarifa kuhusu vyama vya unga mkono rasimu kanuni uchaguzi. Taarifa pia utapata katika kurasa wa 3. Pia aliyemtelekeza mjamzito asimamishwa kazi. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Hapa nasema kwamba Benki ya Dunia yatoa bilioni 785 umeme kule vijijini. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Utapata taarifa kuhusu rais ateua wanane, Matinyi apangiwa majukumu mengine. Taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Naye Balozi Sefue ataja mafanikio, apendekeza mabadiliko baadhi ya sheria. Okay, hiyo ni Balozi Sefue ataja mafanikio. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba huyo si mwingine ni nguri wa mziki nchini Tanzania, huyo ni Shilole, asema wa Tanzania tufanye kazi. Okay, ni ipi taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21. Huku nako Dar es Salaam Young African yaandika historia nyingine. Okay, nao Azam FC wanarambaramba versus Fountain Gate Princess kushirikiana. Okay, kushirikiana vipi? Ukizama kindani zaidi katika upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Huku nako Simba sasa wafungiana. Okay, hiyo ni Simba sasa wafungiana. Zanzibar Leo Jumapili, Zanzibar Leo siku ya Jumapili wanasema kwa ukweli na uwazi. Hiyo ni kauli mbiu ya gazeti Zanzibar Leo, wanasema kwa ukweli na uwazi. Hapa katika habari kuu nalo tukilinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi asema kigoda cha Mzee Karume kijikite kufanya tafiti. Okay, bila kusahau spika Zuberi ahimiza ubora huduma za mawasiliano. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku inasema kwamba wafungwa wapatiwa vyakula sikukuu ya Eid Alba. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Ni wafungwa je, ni Tanzania nzima au ni baadhi ya sehemu? Huku nako chama cha AFD Malawi chaandika barua UN kutaka uchunguzi ajali ya ndege. Okay, nam. Zanzibar Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inasema kwamba ZFF ya watoa hofu mashabiki mashindano ya Kafu. Okay, na kunapo Kundemba ngome njia panda kubaki ligi kuu. Okay, nam. Hapa sema kwamba mwamuzi avunja pambano kabla ya muda. Mwamuzi avunja pambano kabla ya muda. Ni wapi na imekuwaje? Ukizama kindani zaidi katika upande wa michezo na burudani, gazeti lako la Zanzibar Leo utapata taarifa kiundani zaidi. Mzalendo Jumapili hii ya leo, gazeti lako la Mzalendo kwenye kurasa zake za mbele kabisa nalo linatujuza kwamba UVCCM Dar es Salaam waibuka ufungiaji mtandao wa X. Okay, nam. Huku nako Ramaphosa aibuka kidede Afrika Kusini. Naam. Mzalendo bado tukilinyumbua kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inaendelea kutujuza kwamba Rais Samia akemea wasiozingatia maadili, awanyoshea kidole wakuu wa mikoa wilaya wanaotumia madaraka vibaya, hivyo awataka kuzingatia mipaka yao, azigeukia taasisi zinazohusika na masuala ya haki. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa pili. Huku inasema kwamba 99% wa ula mradi bomba la mafuta hapa nchini. Okay, nam hapa anasema kwamba Dr. Nchimbi naye afunga kazi mbio za urais 2025, hivyo asema hakuna mjadala, Rais Samia anastahiki miaka 5 tena kule Ikulu. Okay, na Mzalendo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nalo linatujuza kwamba huyo ni Ki. Katika habari picha hapo nakambia Waarabu wamfuata Aziz Ki. Okay, Waarabu wamfuata Aziz Ki. Huku nako Simba Sports Club yavamia Zambia kule Lusaka. Okay, kiundani zaidi utaipata taarifa hiyo katika ukurasa wa 22. Huku nako wanarambaramba Azam FC Fountain Gate, mambo ni safi, bila kusahau Vanes Sikamba ajipanga kimataifa. Okay, nam huo ni upande wa michezo na burudani. Tanzania yetu nalo gazeti nalo hapa mezani lenyewe nikilinyumbua hapa kwenye habari kuu kurasa zake za mbele tujuza kwamba Rais Ramaphosa achaguliwa tena kwa rais wa Afrika Kusini. Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 8. Kuna Tobias Makoba ateuliwa kuwa msemaji mkuu wa serikali. Okay, naam, inapendeza. Tanzania yetu, furaha ya Watanzania. Tukinyumbua kwenye kurasa zake za mbele hapa, nasema kwamba vyama vya siasa vyaunga mkono kanuni za uchaguzi serikali za mitaa. Hivyo ni vyama vya siasa vimeunga mkono rasimu ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu, ambapo jana wawakilishi kutoka vyama 19 wamekutana jijini Dodoma kupitia na kutoa maoni ya kuhusu rasimu za kanuni 4 za kusimamia uchaguzi huo. Okay, hivyo na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, Rais Samia, Dr. Samia asisitiza watendaji kuzingatia taratibu za mipaka ya kazi. Okay, na kunako wananchi wampongeza Bashungwa ujenzi barabara ya Bugene Kasuro na Kumanazi. Okay, wananchi wampongeza Bashungwa kwa ujenzi huo. Naam, kunako baba na mtoto wanyongwa na watu wasiojulikana. Ni wapi nimekuaga? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Okay, Sunday News ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa Inatujuza kwamba hii ni head of state makes new appointments. Okay, the full story also can get on page 20. Amesema kwamba katika criminal justice, Samia calls for mindset shifts. Okay, now amesema President salute Ramaphosa on real elections. Okay, there in South Africa. Okay, Tanzania yetu chalipitia. Hili ni gazeti lako la Taifa Huru. Taifa Huru nalo gazeti lako hili kwenye kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba waziri mkuu ataka hatua zichukuliwe kuondoa udumavu. Okay, ni upi imekuwaje? Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako NEC yafungua semina ya maofisa habari mikoani na wilaya kuhusu uboreshaji daftari la wapiga kura. Okay, na hapa anasema kwamba vyama vya siasa 19 vyakutana kule jijini Dodoma, hivyo vyaunga mkono rasimu ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Nayo Chadema, ACT Wazalendo vyaomba muda wa kampeni uongezwe. Taifa na upeki undani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa kama Rais Samia awataka viongozi ngazi zote kusimamia haki. Okay, Rais Samia. Wamachinga, sauti ya wanyonge, ndo gazeti ambalo hapo mezani na lenye katika habari kuu tukilinyumbua hapa inatujuza kwamba Rais Samia aonya wakuu wa mikoa wilaya wababe. Okay, hivyo awataka kutekeleza waraka madaraka kukamata watuhumiwa. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Wamachinga. Ukasema kwamba vyama vya chambua kanuni uchaguzi serikali za mitaa. Kuna kwa Ramaphosa apenya tena urais kule nchini Afrika ya Kusini. Nao DAWASA yaja na suluhu huduma ya maji kwa wakazi wa Sinza C na D. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Mwanahabari, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, gazeti lako na inatujuza kwamba Simba Sports Club yafunga wanachama wawili, yawafungia wanachama wawili. Okay, hapo katika habari picha kwa kando unaona hiyo ni taarifa kwa umma kutoka kwenye chama cha Simba Sports Club baada ya kuwafungia wasemaji wa chama wawili. Nimekuwaje ukizama ndani kabisa gazeti lako la Mwanahabari Jumapili hii tarehe 16 mwaka 2024 utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Mwanahabari tukigeuza kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba wakuu wa mikoa viburi waonywa, huku napo Kinondoni wametolewa hofu upatikanaji maji kwenye maeneo yao. Okay, kunako vyama vya siasa vya sapoti kanuni za uchaguzi serikali za mitaa. Okay, ni Wamachinga nao tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani Jumapili hii, nalo gazeti lako inasema kwamba tukianza na tetesi za mastaa majuu, hiyo ni Arsenal yataka pauni milioni 30 kwa Emile Smith. Okay, nayo Simba yasimamisha wanachama wawili, bila kusahau Manchester United kutafuta mbadala wa Branthwaite. Kunako Chelsea wakubaliana na Olise. Okay, naam, hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo, siku ya Jumapili. Magazeti ya siku ya Jumapili, na napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyo tulia. Asanteni sana.